Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Idi Maganga ni mzee anayemiliki nyumba iliyopo katika eneo la Ngarenaro mkoani Arusha, ambapo siku za hivi karibuni alizua gumzo mara baada ya kuieleza Ayo TV pamoja na millardayo.com ya kwamba aliamua kuvunja nyumba yake ambayo alikuwa akiishi na ana mpango wa kuiuza, na hii ni baada ya watoto wake kutaka kumuua ili waweze kuchukua nyumba ambayo aliyoijenga. Siku za hivi karibuni tuliripoti taarifa ya watu wasiojulikana ambao inaelezwa kwamba walivunja nyumba hiyo, ambapo mzee huyo anasema kwamba yeye ndiye ambaye aliwatuma watu kwenda kuvunja nyumba hiyo ambayo watoto wake walikuwa wakiishi, na kusema ataiuza muda wowote kuanzia hivi sasa. Nyumba hiyo ilizua taharuki mara baada ya watoto wa mzee huyo kusema kwamba hawamfahamu mtu ambaye amebomoa nyumba hiyo. Mzee huyo anasema anaishi kwa mtoto wake wa kike hivi sasa, na ni kutokana na kipindi cha nyuma kumfungia kwenye nyumba kwa zaidi ya wiki moja bila kupatiwa chakula, hivyo ameamua kwenda kukaa kwa mtoto wake wa kike kwa ajili ya usalama wake.
Mimi naitwa Idi Maganga Nzera. Ile nyumba ni ya kwangu mimi, nimejenga mimi na mke wangu, na mke wangu yuko ahera sasa. Nyumba ile mimi nikiwa na mke wangu pale pale, kabla mke wangu hajafa tulikuwa tunakaa pale. Alipokufa ndipo ikaja tabu moja, nani Abdalla, nawaambia mtoto wa kwangu Abdalla, ndipo aliponilaza aliponiwekea sijui kitu gani mimi sijui, akanifungia mlango ndani. Nimekaa wiki mzima nakula mavi. Mmenisikia? Nakula mavi mimi mpaka mama Masawe ndio akampigia mtoto wangu wa kike aliolewa na mume wake, akaambia jamani, baba toka tuna wiki mzima hajaja hapa, hajakuja kuchukua chakula hapa nyumbani. Ndio mtoto wangu wa kike na mume wake wakaja wakakuta mimi nimefungiwa ndani, na wakanifungua, wakafungua wenyewe, wakavunja kitasa wakavunja, wakanitoa, wakanipeleka hospitali kupata matibabu, kwa sababu nilipoteza unafahamu pia. Wakanipeleka hospitali, nikauliza nimekujaje mimi hapa, ndipo akanieleza haya haya anayesoma mimi hapa, ulifungiwa ndani. Alikuwa anataka nife mimi.
Afanyeje?
Nyumba iwe ya kwake, nyumba iwe ya kwake, na haiwezi kuwa nyumba ya kwake, nyumba haiwezi kuwa ya kwake. Nyumba mali yangu mimi Idi Maganga. Mimi nilipotolewa na mwanangu wa kike nikaenda nyumbani kwake, ndio akanieleza. Ponieleza nikaja nikaambia, siku moja nikaja hapa kutizama nyumba yangu. Abdalla ndio alikuwa yuko kati ya nyumba yangu, akanikataza nisiingie ndani, nikakojoa nje. Nikamwambia nataka kukojoa, akambia huwezi kuingia huku ndani kati ya hii nyumba. Tukaanza kupurukushana, yeye akaenda akanishtaki, lakini akawa shahidi yake akawa dada yake mdogo, mtoto wangu wa mwisho Mariamu, na mjukuu na mtoto wake, wakashindwa ile jambo. Nikaona kumbe hawa watu ni wabaya kwangu mimi. Ndipo na mimi nikaanza kufanya mipango ya kuuza hii nyumba. Ngoja ngoja kaka, unajua maana ya mtoto? Mtoto akiwa na miaka 7 ndio mtoto, au miaka 5 ndio mtoto. Mtoto akiwa na miaka 20 sio mwanao tena, ni mwenzio. Abdalla, Riziki wote nje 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 mstari, nje ya mstari, sio nyumba yao hiyo.
Una watoto wangapi jumla?
Wako 6. Yuko nani hapa anakaa? Alikuwa anakaa Abdalla tu, ndiye alikuwa anakaa kwa tabu sana kwangu mimi. Nikitaka kuja hapo nyumbani siwezi kuingia katika hiyo nyumba. Ndio nataka kuiuza, bado sijauza. Nimebomoa tayari nimalize, halafu nimuuzie yule mtu anataka nyumba. Nani anasema mimi ni wanafiki? Wanajua kabisa Maganga, Idi Maganga Nzera ni masikini jeuri. Nimewalipa mimi. Wakavunje. Halafu nione kitu gani? Hawana adabu. Hao wanasema hivyo hawana adabu. Mtoto wangu wa kike na mume wake ndio wamenifanya mimi leo nimefika 89. Huyo mtoto wa kike na mume wake ndio walikuwa wananiangalia mimi. Masawe ndio aliwapigia simu.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com Hapa na ripoti kutoka Arusha, naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.